Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Unatafuta kujua machozi ya mke wangu yanaletwa na nini. Ukiona mume wako anagaragara hapati usingizi, does it bother you? Inakuumiza? Au wewe unaendelea tu kukoroma? You have to make a research. Unapaswa ufanye research kugundua nini kinamsababisha afikie hapa. Ndugu zako wakijua mali zako na mkeo asijue, umetenda dhambi. Kunoti tu kwanza ni hatua. Kuwa na uwezo wa kugundua kwamba mume wangu hayuko sawa. Kuwa na uwezo wa kugundua kwamba mke wangu hayuko sawa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kama nina hisia mbaya, basi anahusika kuzileta ziwe nzuri. Wakati ambapo unataka mkeo afurahi, mkeo afanye nini, wakati kuna mambo ambayo unayafanya ndio yanayochochea kuongeza maumivu yake, kuongeza mzigo wake. Alafu unataka yani apotezee tu washumu kwamba everything is okay. No, kilio cha mke wangu kinaletwa na nini ili nifanye kila linalowezekana niondoe kilio hicho na badala yake iwe furaha. You are more concerned of me. Mimi yule wa ndani. Sio magari, sio nyumba, sio nini, lakini nini kinanitafuna ndani ambacho wakati mwingine na siwezi nikakwambia, siwezi kusema, hisia zangu za ndani. Hapo ndiko mahali ambako kama unaweza kuwasiliana ukafikia kule kwenye kugusa hisia za mumeo, kugusa hisia za mkeo, you are successful. Hapo ndiko kwenye mafanikio yanakoanzia ya ndoa. Wakati ambako nitagundua kwamba huyu mwanaume anajua hisia zangu, huyu mwanamke anajua hisia zangu, na yuko tayari kufanya lolote kuhakikisha kwamba anahusika na hisia zangu. Kama nina hisia mbaya, basi anahusika kuzileta ziwe nzuri, na kama nina hisia nzuri, basi anahusika kuziboresha na kuzifanya ziwe nzuri. Nataka nikupe andiko katika ngazi hii ya tatu. Patikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 29. Hatutasoma mistari yote, lakini nitasoma michache. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 29 utasoma kwa wakati wako, lakini mimi nitaanzia mstari wa pili, nitakuwa na lukaluka. Maandiko yanasema, Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito. Stori yangu inataka inaanzia hapo kwenye mstari wa 4. Maandiko anasema, basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito. Tayari ndani ya moyo wa huyu mwanaume kuna kitu kimeshavurugwa, kuna huzuni imeshaingia, kuna machozi yanalia moyoni. Nataka uone akifika nyumbani mke wake atagundua kitu katika hisia za ndani za mme wake. Mstari wa 4 anasema, basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya lile neno aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Huyu mwanaume hakuweza kula tena. Yaani baada ya pale arudi nyumbani, moyo ni mzito, vyakula ni vizuri. Kumbuka kwamba alikuwa ni mfalme, vyakula ni vizuri, mapokezi ni mazuri, lakini hisia zake za ndani haziko sawa. Ladha ya chakula haipo tena. Usingizi, maandiko yanasema alikuwa anageuka geuka, usingizi hamna, hawezi kulala. Kwa nini mume wangu huwa halali usiku? Ushajiuliza hiyo swali?
Ukiona mume wako anagaragara hapati usingizi, does it bother you? Inakuumiza? Au wewe unaendelea tu kukoroma? Huyu naye anageuka geuka tu, utafikiri amekuwa mzuka bwana, na we vipi? Alafu unageuka unaendelea kulala. Are you concerned? Inakuumiza, inakushtua. Kwa nini mke wangu huwa halali? Kwa nini mke wangu hapati usingizi? Why? Kwa nini mke wangu hafurahii tendo la ndoa? Kwa nini? Kwa nini mke wangu kila tukizungumzia mambo yanayohusiana na huduma za ndoa anakuwa hana amani, anakuwa hana furaha? Why? Kwa nini mke wangu kila mara tunaposema twende tukatembee kwa wazazi wangu, yani hayuko comfortable, anaitikia tu lakini hayuko excited? Kwa nini? Kwa nini mume wangu kila mara anapomwambia issue ya mtu fulani anabadilika, hata hamu ya kula inapotea? You have to be concerned. Lazima uwe na hali ya kufikiria hisia za mwenzi wako, analizwa na nini, anafurahishwa na nini. You have to make a research. Unapaswa ufanye research kugundua nini kinamsababisha afikie hapa. Maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 5, lakini Yezebeli mkewe, tunaona mama anaingia sasa. Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Mstari wa 6, akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine na badala yake. Akanijibu, sitakupa shamba la mizabibu, shamba langu la mizabibu. Kwa hiyo mama kwanza amechukua hatua ya kwanza, kanoti kwamba something is not right, kuna kitu hakiko sawa hapa. Kunoti tu kwanza ni hatua, kuwa na uwezo wa kugundua kwamba mume wangu hayuko sawa, kuwa na uwezo wa kugundua kwamba mke wangu hayuko sawa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Alafu hatua ya pili unamwendea kufanya sasa ile research, kutafiti kwa nini hayuko sawa, kwa nini anaumia, kitu gani kinamuumiza, kitu gani kinamtafuna humo ndani, kutafuta. Na mara nyingi ukimwambia akwambie, hata kwambia. Kwa lazima uwe na mbinu nyingi, lazima ufuatilie mara kwa mara mpaka siku utakayopata ukweli halisi, kwa nini hana furaha. Kwa hiyo mama amefanya hatua ya kwanza ya kugundua, akafanya hatua ya pili, akagundua mume wake hana furaha, akagundua mume wake hataki kula, mume wake anagalagala, hapati usingizi. Kwa nini? Mume wake ana stress. Kwa nini? Kwa hiyo akatafuta kujua hizi stress zinatoka wapi. Sasa amepata jibu kwamba kuna mtu amekataa kumpa lile shamba. Je, unapaswa uishie hapo ukishagundua matatizo ya mke wako au ya mume wako? Huyu mama katika mstari ule wa 7 anaingia sasa, anavaa overall, anavua gauni, anavua sketi, anavua nini, anavaa overall kuhakikisha kwamba ile furaha ya mume wangu iliyopotea nataka kuirudisha. Nataka kumuona mume wangu yule aliye na furaha. Nataka kumuona mke wangu yule aliyekuwa anacheka. Nataka kumuona mke wangu yule tulikuwa tunataniana wakati wa uchumba. Nataka kumuona mume wangu yule ambaye tulikuwa tunakimbizana wakati wa honeymoon. Leo hii mbona ni tofauti? I want him back. I want her back. Huyu mama akasema, mstari wa 7, anaamua kujikomiti kuingia kazini kuhakikisha kwamba anarudisha hisia za mume wake. Mstari wa 7 anasema, Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Sasa unajiuliza, huyu mama mwenye shamba kasema hataki, hatoi, kakataa, mmiliki. Huyu mama kaongea maneno ya uhakika. Yeye maneno sio kwamba nitaenda kujaribu. Ukisoma hii statement hii hapa haonyeshi kwamba anataka kwenda kujaribu, anaongea uhakika kwamba asemi ngoja nikajaribu kama nikifanikiwa. Anasema hivi, mstari wa 7 pale mbele anasema ondoka, yani hebu amka, na ala nini, hebu amka, kaa mezani pale kula, Yaani kwa maneno mengine, your problem is already solved. It's assured. Unalalalala nini? Kumbe ndio hilo ndio lilikuwa tatizo linakufanya ulale usingizi, unakufanya usile chakula. Get up. Nenda kakae pale mezani kula. Lakini sasa mimi na huzuni. Huzuni gani? Tatizo limeisha. Mama anasema hapa, ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Anatafuta kugusa hisia za mume wake. Asa moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba. Kaambia kula, nitarudi. Endelea kula. Mama kama ulikuwa na magari wakati angewasha, akabeba punda wake wakaondoka. Anaenda kutafuta furaha ya mume wake. Njia alizozitumia hazikuwa nzuri, zilikuwa njia mbaya sana. Mara nyingi sana nikisikiliza wahubiri wengi wakihubiri maandiko haya, na hata mimi ninapohubiri mara nyingi huwa tunayatumia kuwaonya wamama, msiwe kama huyo. Sababu ni mama ana moyo mbaya, ana moyo wa kishetani, ana moyo wa kiibilisi, na ni kweli. Lakini leo kuna somo zuri tunaloweza kupata ndani ya moyo mbaya wa kishetani wa huyu mama. Huyu mama alikuwa yuko tayari kufanya mambo mabaya arudishe furaha ya mume wake. Mstari ule wa 15, anaenda kufanya nini sasa kurudisha furaha? Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba, sasa hapa nimekatisha kukupa tu historia yake, ni kwamba huyu mama alichoamua kufanya, kwa sababu mume wake alikuwa ni mfalme na mume wake hakutaka kutumia nguvu yoyote kumnyang'anya yule shamba kwa nguvu, alitaka anunue kwa hiari, kwa halali. Kwa hiyo mama akaamua kutumia nguvu vibaya, nguvu ya mamlaka. Wakati amemwacha mume wake nyumbani, huyu mama akaenda ikulu. Maana mume wake alikuwa mfalme. Mama akaenda ikulu, akachukua nyaraka za serikali, karatasi, akaandika waraka, akajifanya ni mfalme anaandika. Akaandika kama mfalme, mimi mfalme naagiza 1 2 3. Kwa hiyo akaandika waraka kwamba yule mmiliki wa shamba amemtukana Mungu, amemtukana na mfalme. Na kwa wakati huo sheria inasema mtu akimtukana Mungu na akitukana na mfalme hafungwi. Ukitukana mfalme ufungwi, adhabu yake sio kifungo. Ukimtukana Mungu pia adhabu yake sio kifungo. Adhabu ya mtu anayemtukana Mungu na mfalme, anawekwa hadharani kama vile uwanja wa taifa, wanakuja wananchi, alafu anawekwa katikati, alafu anawekwa watu walioshuhudia kweli akitoa matusi hayo, wanatoa ushahidi. Na wale watu wakithibitika, wawili tu wanatakiwa, wakishatoa ushahidi basi wamechaguliwa watu maalum ambao watampiga mawe hadharani mpaka afe. Alafu akishakufa wanaletwa mbwa, kwa sababu atakuwa ni vipande vipande, anatakiwa waletwe mbwa walambe zile damu za ile maiti mpaka ikusiwe na tone la damu. Alafu ndo wanachukua ule mzoga wanautupa. Hizo ndo adhabu za mtu anayemtukana Mungu na anayetukana mfalme, lakini mpaka ithibitishwe. Kwa hiyo mama alichofanya, aliandika waraka kwamba huyu katukana mfalme, katukana Mungu, anatakiwa auawe. Sasa mashahidi wanatoka wapi? Mama mwenyewe akatafuta majambazi wawili, akaenda akaongea nao, akamwambia mlungula upo, mshiko upo, kila mtu atasimama kwa zamu yake, we utasema kabisa nilimsikia, nilimuona, na tena wakati anaongea nikaandika na notes ndo hizi hapo. Na mwingine naye atasema hivyo hivyo. Wakaidiwa mlungula. Mama akawasuka wanaume hao majambazi, wakakubali. Mama akachukua waraka ule akapeleka kwa maofisa wa serikali, mfalme amenituma waraka huu, huyu bwana akamatwe mara moja, kusanya watu, piga mbio, watu waje taifa, kuna tukio kesho. Na kesho ilipofika watu walijaa. Mfalme kaitisha mkutano. Mfalme kumbe yuko nyumbani, ajui kinachoendelea huko. Yaani hii yote ni mama ndo ana engineer. Kamwambia tu we kula, enjoy, mimi naenda kukuletea shamba. Lakini ajui huyu mama anaendaje kulileta ile shamba, ajui. Kumbe mzee wa watu kajilalia huku, mama anapigana kule. Mama anatumia ubabe, anatumia mamlaka vibaya kutafuta furaha.
ya mme wake. Yaani hapa anatafuta kitu kimoja tu, mme wake afurahi. Basi akaleta wale watu wahuni, wakashuhudia uongo mbele ya majaji, wakasimama wakatoa ushahidi. Yule bwana akaulizwa, akapinga, akasema mwongo, watu wamekushuhudia wawili, hawezi kusema uongo, hawa hawezi kukusingizia, kwanza hawakujui. Hukumu ikapitishwa, haya walioandaliwa na mawe, 1 2 3, piga, ponda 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 ponda. Mbele ya familia yake Nabothi alipigwa mawe na mkewe akiwa na watoto, maana wanatakiwa washuhudie, mpaka akafa. Na mbwa zile zikaletwa zikalamba zile damu, wakaenda kutupa ule mzoga. Halafu sasa alivyorudi hapo, ndio mstari wa 15 sasa, baada ya hilo tukio kuisha, mstari wa 15 maandiko yanasema, ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Nabothi amepigwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ukalitamalaki shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Nabothi hayuko hai, lakini amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Nabothi amekufa, akaondoka alitelemkie shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli alitamalaki. Kwa hiyo ni maandiko ambayo yanaelezea stori mbaya ya huyu mama. Lakini hii stori mbaya ina mafundisho kwamba mama alikuwa yuko tayari kufanya kila analoliweza kugusa hisia za mme wake, kurudisha furaha ya mme wake. Sasa wewe sikwambii ukafanye mabaya ili kurudisha furaha ya mme wako au ya mke wako, lakini kuna mambo mengi mazuri ambayo unaweza ukayafanya kufanya ndoa yako ikachanua. Kuna mambo mengi mazuri unaweza ukayafanya kurekebisha kasoro zilizosababisha kujeruhi moyo wa mkeo, kujeruhi moyo wa mumeo. Kuna vitu unaweza kufanya kurudisha furaha ya mke wako. Labda ulimsema vibaya mbele za watu, labda ulimwaibisha mbele za ukoo, kwenye msiba kule, mmeenda msibani, wakati sijui anataka kuongea neno, ukasimama ukaongea neno moja zito la kumweka chini, la kumkashifu mbele ya mawifi, mbele ya mashangazi, mbele ya nani. Toka siku hiyo moyo wake ukashuka kabisa kabisa. Labda ni mama uliongea neno moja baya la kumjeruhi mwanaume, toka siku hiyo basi. Kwenye psychology tunasema wanaume wengi matatizo yao ya nguvu zile za kwenye ndoa hayatokani na matatizo ya ugonjwa, yanatokana na psychological problems, matatizo ya kisaikolojia. Wanaume wengi na hasa wanaume wenye haiba ya melankoli wanasumbuliwa na maneno, negative words. Ukitamka neno la negative kwa mwanaume ambaye ni melankoli, hilo linatosha kumaliza misuli yote ya fahamu inayosimamisha minara. Neno baya moja tu linatosha kuharibu. Kwa inawezekana labda kuna maneno ulisema na toka ulipoyasema mishipa iliparalyze. Toka ulisema hasikii tena furaha ya huduma zile. Unaweza ukafanya kama Yezebeli yule mama, kurudi kutafuta kwa nini mume wangu afurahi, kwa nini mke wangu afurahi, na kurudisha ile furaha yake. Amen. Hizo ndo ngazi tatu za mawasiliano. Na kuna andiko pale la Zaburi sura ya 137 mstari wa 2 hadi wa 4. Zaburi 137 2 hadi 4. Maandiko yanasema, katika miti iliyo katikati yake tulitandika vinubi vyetu, maana huko walituchukua mateka, walitaka tuwaimbie na walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Lakini pointi ya mwisho ndo naitaka, tuimbieni Baadhi ya nyimbo za Sayuni, mstari wa 4 ndio naotaka. Tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini? Hawa ni Waisraeli walichukuliwa mateka, wakateswa, wakatumikishwa, wakaonewa, wakafanyiwa mambo mabaya. Alafu mwisho wa siku, kwa sababu wanajulikana kwamba kuna nyimbo walikuwa wanaziimba kule Sayuni, nyimbo za shangwe, nyimbo za furaha. Wale watesi wao wakasema, sasa hebu anzisheni zile nyimbo mtuimbie. Wakasema, tutaimbaje wimbo wa Bwana? Tutaimbaje wimbo wa shangwe katika nchi ya ugeni, katika mateso? Yaani hatuwezi kutoa furaha, chemichemi ya furaha haiwezi kutoka wakati tuko kwenye mateso. Mmetutesa, mmetufanyia hivi, wimbo utaimbikaje? Wakati ambapo unataka mkeo afurahi, mkeo afanye nini, wakati kuna mambo ambayo unayafanya ndio yanayochochea kuongeza maumivu yake, kuongeza mzigo wake. Alafu unataka yani apotezee tu washumu kwamba everything is okay. No.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.